Lakini niendeleze kuleta pongezi kwa wazazi kwa wao kuridhia watoto wao kuja kusoma kwenye shule hii. Hii inaonyesha namna gani na wao wako tayari kuona wana vizazi vilivyo vizuri, na Mwenyezi Mungu akawape na nyinyi ujira ulio mzuri na akaendelee kuwahifadhi. Na watoto msisahau kuwaombea wazazi kila tunaposali, kwa Rabbi ufilni warhamni walwalidayya kama rahuma kama rabbayani warhamhuma kama rabbayani saghira. Mimi binafsi niseme nimefarajika sana, na nimefarajika kwa sababu marais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kila siku wao wanatuhusia kuhusu amani, amani, lakini na kuishi kwenye misingi ya imani tunazoziamini. Kwa mimi leo hapa kumeonyesha kuwa nyinyi mnayo nafasi na mnaendeleza jitihada zao na jitihada zenu kwa binafsi kuendeleza utukufu wa Qur'ani yetu, lakini na kulinda amani yetu. Niendelee kuwapongeza mno kwa kazi hii mnayoifanya ndani ya shule yetu. Lakini tumeambiwa hal jazao lihsani ila lihsani. Nimefurahi, mpenzi yangu amenikaribisha kwa chai nzuri. Nimefurahi sana na hakika nimefarijika na asanteni sana. Lakini nimependa pia nashid nzuri, watoto wamejipambanua, ni watoto wazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie siku moja muwe viongozi wakubwa kwenye taifa hili zaidi ya sisi. Lakini ndugu zangu, sisi sote tulio hapa kwa imani zetu tunajua utukufu wa Qur'an. Mwenyezi Mungu akatuponye kwa kuisoma Qur'an, akatuhifadhi kwa kuisoma Qur'an, akatulinde kwa kuisoma Qur'an, akatunyanyue kwa kuisoma Qur'an, na akatujalie kila la kheri sote tukakutane Firdaus na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepokea changamoto iliyosemwa kwenye risala, lakini kabla sijasema kesi ya risala, niliambiwa jambo la mgeni rasmi na mkaniomba, binti yangu kwa niaba yenu akaniomba kuwa mwakani nami nishiriki kwenye jambo la kumtafuta mgeni rasmi. Inna ahada kana mas'ul, mimi natoa ahadi kwenu, wakati ukifika nitapambana. Tukimkosa makamu wa rais, kama si rais basi hata waziri atakuja kwenye jambo lenu inshallah. Lakini naomba nimalizie jambo la mwisho, limesemwa changamoto kuhusiana na mmekosa wadhamini. Kama mliuchungulia mkoba wangu leo, nami niliona nakuja kwenye jambo la khairat, nijikusanye kusanye, nami nitawachangia shilingi 300,000 kwenye kuendeleza harakati zetu nzuri tunazoziendeleza hapa skulini kwenu. Na niwaambie hakika mimi nimevutiwa nanyi, naomba mniridhie na mnipokee niwe sehemu ya familia yenu kutoka leo, na mkinihitaji wakati wowote tusiache kushirikishana kwenye mambo ya kheri kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, niwaambie sana ninawapenda mno, asanteni sana, nawapenda sana, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Asanteni sana, wa hadha, salamu alaikum.